Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na neema ambayo ametujalia siku ya leo tena. Tumeweza kuiona siku ya leo. Siku ya leo imejaa neema na mapenzi ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuombe. Baba, ninalitukuza jina lako na kuliinua. Nakiri hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Jina lako ni kuu kupita majina yote. Nami ninanyenyekea chini ya mbawa zako, ninaliitia jina lako takatifu, na ninakusihi uwe upande wetu. Kwa jina la Yesu Kristo, natangaza ulinzi wako popote mtumishi wako alipo, mahali nilipo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninaamini, amen. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni muda mzuri sasa tunakoelekea kwa ajili ya kuwakaribisha watu wa Mungu kwa ajili ya kusema mahitaji, tuombe pamoja. Lakini kwa ajili pia, kama mtu una shukurani, una ushuhuda, karibu. Unawasha maiki yako, unaongea na tunakusikia watumishi wa Mungu. Karibu. Halo.
Yesu asifiwe.
Amina.
Nina nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Ninahitaji, naomba tu utusaidie si Wakongomani kwa maombi na wakimbizi wenyewe wanakimbilia Burundi, wanakosa nafasi, wengine wanalala nje, wanapigwa na mvua na jua, na watoto wanapitia shida kweli. Wakumbuke maombi, Mungu awasaidie wapate hifadhi.
Amina.
Amina.
Yeah. Hiki kitu kimekuwa ni hatari sana. Imekuwa ni hatari sana. Mungu atukumbuke kiukweli. Na mimi binafsi naendelea kuwaombea kila wakati, na hasa kwa sasa tuko wakati wa maombi, tumefunga. Mojawapo hilo tunaliombea, mojawapo hilo jambo naliombea, nisiseme tunaliombea, naliombea mimi binafsi, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alinipa mzigo wa kuombea Afrika.
Ndio, asante.
Na naendelea kuomba, lakini Mungu hajasema na mimi chochote kiukweli. Sio Kongo tu, kuna nchi nyingi ambazo naziombea, kwa sababu adui amejiingiza kwa siri kuliko tunavyofikiri katika nchi za Kiafrika, na anatumia mazingira fulani kuhakikisha amani inatoweka na watu kuteseka. Kuna watu wengine wananiambia huko nanili wapi huko wapi uliko niambia, nimesahau, mtumishi wa Mungu. Wanahitaji
Haujasahau kitu.
Kunaitwaje? Kongo ndio, lakini ni mkoa gani? Halo? Naona leo mtandao unasumbua.
Nimesharudi.
Kunaitwaje?
Ndio.
Ambako tayari
Ndio, naitwa Maombi.
Ndio wewe unaitwa Maombi najua. Kule ambako sasa hivi wanapitia vita.
Ndio.
Ni ambako hakukuwa watu hakukuwa wameingia huko. Mwanzoni si walikuwa Goma. Sasa hivi wako wapi kunaitwa?
Sasa hivi wako Uvira na bako nakimbilia kwenda Fizi Baraka.
Uvira.
Ndiyo.
Uvira ndio. Na mtu mmoja ananiambia wale ambao hawajafanikiwa kukimbia wako ndani, hawatoki nje.
Ndiyo.
Hawatoki nje. Kwa hiyo kuna hatari ya watu wengine kupata shida wakiwa ndani kwa sababu hawakuwa wamejiandaa kwa mambo ya chakula.
Ndiyo.
Wale waliokimbia pia hawapati mahitaji, waliopo pia huko Uvira hawapati mahitaji. Kwa hiyo ni kazi. Kuna watu wananiambia kwamba mama, tuko ndani, watoto wana njaa, hakuna muda wa kutoka kwenda hizo ukatafute sijui chakula, sio ukaemee nini, hakuna.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo watu wanateseka. Wapendwa wangu, hakuna wakati wa muhimu kama nyakati hizi tulizonazo kama kuomba, kwa sababu hatuna namna yoyote ya kutusaidia. Na wanaoteseka ni watu sisi ambao ni wa chini. Watu wenye hela zao walishakimbia, walishaondoka, walisharuka na ndege. Sasa kwa sisi ambao maisha yetu ni ya kawaida, ndo hao wanaokufa, ndo hao wanaoteseka, ndo hao wanaokimbia basi kwa miguu nchi jirani. Hata hivyo, nchi ya Burundi na yenyewe haina uwezo wa kupokea wakimbizi wengi, bado shida ni ile ile tu. Kiukweli tu Mungu atuhurumie. Tuombe, tusiache kuomba. Sio kwa maombi ya dakika moja hapa, haya hayatoshi. Maombi ya dakika moja haya hapa hayatoshi kabisa. Tunahitaji kupata muda maalum tuombe kwa ajili ya kuombea nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekusikia mama katika hilo, tutalianzia kuombea nchi, kuombea Kongo. Hivyo ya tutalianzia hilo.
Ndiyo.
Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina langu ninaitwa Eme. Kuna kitu kinanisumbua, nina mimba, nikwenda hospitali haionyeshi.
Unaitwa nani?
Abe,
Unaitwa nani umesema?
naitwa Eme.
Okay, karibu.
Yeah. Nina mimba, nilikwenda hospitali haionyeshi na miezi ishapita kuzaa, na jana nilikunywa maji nikasikia sasa kuna kitu tumboni kinapanda kiwa na kesa kushingo hivi, baadaye nikafungula kile kitoki, sasa ikashinda kutoka, kikaishia tu kwenye shingo, ndio kwenye shingo yangu panakuwa moto, kichwa kinakuwa kizito, na nafanya nikula hivi yani chakula kingine tumbo, sijui kama niko naishia wapi ya nikunywa maji na maji yani niko naja kidogo azinyi mtumbo, yani pashingo panakuwa moto na masaa ile kitu kinanisumbua kinatoka kidogo kinapita, yani mwili wote moto, na nguo yenyewe ni kuvaa nikusema kuigusa hivi inakuwa ni moto tu. Ndivyo ndio tatizo linanisumbua.
Tumbo ni kubwa
Ni kubwa tu, sio sana.
na miezi ilishatimia 9 tayari.
Ndiyo, ashatimia, ashapita.
Ulishawahi
Abe,
Ulishawahi kupima wakati ina miezi michache?
Ndiyo, nilikuwa napima tena sana, naenda hospitali wanapima, nionyesha vimoya hakuna. Na jana nilikuweko, nilienda huko tena akasema hapana.
Mwanzoni walikuwa wanaonyesha mtoto yupo.
Unasema
Be?
Samahani, unasemaje?
Nasema hivi, nimekuuliza hivi, ulishawahi kupima ikiwa na miezi michache na mtoto akaonekana?
Hapana, nilianza kupima kingaliki tu na mwezi mmoja, ilikuwa inaonyesha vimoja, hakuna. Ilikuwa inaonyesha hapana.
Wakasema hapana.
Ndiyo.
Nisikilize binti yangu, uko tayari nikwambie kitu?
Ndiyo, nimesikiliza.
Uko tayari nikubadilishie mtazamo wako?
Ndiyo.
Unajua ni kwa nini nakuuliza hayo maswali? Mimi sioni mtoto tumboni mwa tumbo lako.
Sifahamu.
Sioni mtoto.
Okay.
Sioni mtoto kabisa. Umechezewa tu. Hamna mtoto. Naona kwenye tumbo lako kuna mfano wa jiwe tu. Tena mfano wa jiwe. Na hilo jiwe jeusi linaonekana katika ulimwengu wa roho. Ni pepo ambalo limekuja kufunga tumbo lako. Na unasikiaga maumivu ya kiuno, si ndio?
Ndio.
Kila wakati.
Ndio.
Limeketi hapo kwenye mfumo wa kuzalishia mayai. Na ndio maana mizunguko yako imesimama. Nimekwambia na kuambia kukubadilishia mtazamo. Sasa sijui kama unaamini hichi kitu. Kwa sababu kwenye moyo wako unaamini kama una mimba, lakini kiukweli hauna mimba na hamna mtoto. Na hujawahi kushika mimba. Sijui unanielewa kwamba nimeona ndani yako kwenye mfumo wa kizazi kuna jiwe jeusi, mfano wa jiwe jeusi halionekani kwenye ulimwengu wa kawaida, limekaa kwenye kiuno.
Ndiyo.
Ndio maana unasikiaga kiuno kinauma, ni mara kwa mara unasikiaga, sio kila siku, unasikia mara kwa mara. Limekaa kwenye mfumo wa kuzalishia mayai kwa ajili ya kuharibu kizazi chako.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo. Ndiyo, nimekuelewa.
Sasa nifatishe maneno haya, unatakiwa upambane hiyo hali ikuachie, la sivyo ni hali tu ya kuleta utasa na uharibifu, kwa sababu amezuia hilo jiwe, limezuia mizunguko yako, limezuia mayai kupefuka, hayawezi kupefuka tena, imezuia, yani imezuia. Naweza nikasema ni kama kizuizi kimekaa kwenye chemichemi. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako,
nimekuja mbele zako,
naomba unisamehe,
naomba nisamehe,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
naomba huruma zako Yesu ziwe juu yangu,
naomba huruma zako Yesu juu yangu,
na damu yako ya thamani niondolee hukumu
na damu yako ya thamani endelee
na kila mashtaka,
na kila masaa,
kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Leo ninaitubia mashariki yangu iliyokamatwa,
Leo natia mashariki yangu iliyokamatwa,
naitubia magharibi yangu iliyonaswa,
naitubia magharibi yangu iliyonaswa,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ninafuta maneno yote
Ninafuta maneno yote
yaliyosimama kunihukumu
yaliyosimama kunihukumu
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Leo ninaiapisha mashariki niachie kwa damu ya Yesu Kristo,
Leo napisha mashariki niachie kwa damu,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nazikamata nyakati zangu zilizoibiwa,
Nazikamata nyakati zangu zilizoibiwa.
Miezi 12 ninaikamata,
Miezi 12 nazikamata.
ninaifungua yote kwa jina la Yesu.
Ninaifungua yote kwa jina la Yesu.
Tangu siku walipoita jina langu wakanikandamiza na jiwe,
Tangu siku walipoita jina lao wakanikandamiza na jiwe.
leo natangaza kutoka,
Leo natangaza kutoka.
natangaza kutoka,
Natangaza kutoka.
natangaza kutoka
Natangaza kutoka.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninafungua
Leo ninafungua
mfumo wa uzazi.
mfumo wa uzazi.
Kaa sawa sawa,
Okay.
kaa sawa sawa.
Sawa.
Ongea wewe, ongea.
Nasimama.
Kaa sawa sawa. Halo,
Sawa sawa sawa.
ongea. Yaani hata kama unasikia dalili yoyote ya kusikia kuchoka, usinyamaze. Kwa jina la Yesu, kaa sawa sawa.
Kwa jina la Yesu, kaa sawa sawa.
Mfumo wangu wa uzazi funguka.
Mfumo wangu wa uzazi funguka.
Haya, shika kwenye tumbo lako, chini ya kitovu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya binti yako, namo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa.
Ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya kuzimu ambaye umeleta aibu kwa binti huyo ili aachike, ninafungua hiyo roho ya kuzimu na kuapisha, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia hiyo mikono yako, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninauamuru huu mwezi rudi kwenye mzunguko wako kuanzia sasa, kwa sababu wewe uliumbwa mwanamke salama na ni mwanamke kamili. Yule aliyekunyang'anya thamani yako ninamwapisha. Kata mikono yako kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe bibi mchawi, mwachie binti huyo. Wewe uliye na wivu na ndoa yake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Unayetaka achike, ninatangaza hata achika. Naamu, ninaamuru upendo wa kweli utasimama imara na hakuna atakayeuondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Narejesha siku zako zote zilizoibiwa zikae sawasawa na uanze upya kila kitu kwa jina la Yesu, na ninakutangazia mwaka kesho upate mtoto kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru, amen.
Amen.
Haya, ubarikiwe. Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani mama, nitasema kidogo.
Ndio.
Nitasema kwa ajili ya hiyo tatizo ya huyo dada kweli. Na mimi nakumbuka kutoka mwezi wa 5 nilipimaka nikaonekana niko na mimba. Mwezi wa 5 nikapima nikaonekana niko na mimba. Mwezi wa 4 nilipimaka nikaonekana niko na mimba. Mwezi wa 5 nikapima nikaona sina mimba. Lakini tumbo langu lilikuwa lilishavimba, yani kama mjamzito tu. Zile dalili za ujauzito, mtu akikula unasikia sasa utatapika. Lakini nikapata ujumbe wakanambia na mie kama mtumbu yangu muko kitu fulani walikifunika mkizazi, juu nilikuwa najisikia kama niko mjamzito. Wakanihudumia nikasikia ile hali inaisha. Lakini hivi tena mama, niko nasikia kitu kinatembea mtumbu, saa zingine kinacheza kabisa kama vile mtoto kupande mkono wa kushoto. Na mimi sijui kabisa hii hali. Huyu dada anakuwa sana ananifungua na mimi kabisa.
Inaonekana tu Wakongo kwenye hilo eneo mna nanili sana, kwa sababu ninachokiona hata huyu amekamatwa na watu wa karibu tu, watu wa karibu kabisa. Hawataki aishi na mwanaume wake. Sasa inaonekana hii ni roho ambayo watu wanayo maarifa, wanayo watu fulani ambao wanajua hizo mbinu. Kwa hiyo na wewe sasa hivi unajisikia hivyo, mtumishi wa Mungu?
Ndiyo, najisikia wakati mwingine nikienda kwenye siku zangu ninaanza ile damu ya mai kabisa, mai. Nitaanza shinda siku yote, kisha siku ya pili njo ninaenda damu ya kawaida.
I see. Sawa.
Shika tukuombee, shika tu tumbo lako chini ya kitovu, tukuombee mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Okay, watumishi wa Mungu mmesikia, tunaenda kumwombea mtumishi wa Mungu anaitwa Maombi.
Ndio.
Tuombe. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya mtumishi wako. Wa uchawi wa mikono miwili ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaapisha hiyo roho ya kuzimu iachie mfumo wa uzazi wako kwa jina la Yesu Kristo, na ninatangaza kila neno liletalo uharibifu kwenye mfumo wa kizazi ninakutenganisha nalo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana roho wa uzima ametuweka mbali na roho ya dhambi na mauti. Mauti unayeharibu mfumo wa uzazi wake, wachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza pokea uzima na mzunguko wako kuanzia sasa ukae sawasawa na hiyo hali inayoleta mfumo wa kujaa gesi tumbo lako wakati wa mzunguko. Ninakufungua, ninakufungua shwari kuu. Ninatangaza kuanzia sasa, natangaza shwari kuu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamini, pokea hali shwari kuu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen.
Ubarikiwe. Karibu mwingine.
Asante. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Mimi nilikuwa nahitaji ya maombi. Toka juzi najisikia hapa kwenye utosi wangu kuna vitu kama vinatembea kama vidudu, yaani vinatembea kabisa, vinanisumbua, sijui ni nini. Nilikuwa nahitaji mnisaidie na maombi.
Ni wapi unasikia vinatembea?
Leo hapa kwenye utosi, utosini tu hapa, yani kuna muda kabisa vinatembea, unasikia kama vidudu vinatembea hapa tu kwenye utosi, katikati ya kichwa.
Okay, nisikie Judy, si ni Judith.
Ndio,
Najua kuna roho fulani ambayo inakufuatilia, lakini hiyo roho inatokana tu na asili ya kwenu.
ndio, ndio,
Katika ulimwengu wa roho ni kama ulichaguliwa kuja kuwa mrithi wa mambo ya kichawi na ushirikina. Sasa wanakuwinda usiku na mchana.
ndio,
Ni heri ujiungamanishe na Kristo wakati wote, usiwe na muda ambao utakuwa huna Mungu. Yaani namaanisha hivi, jitahidi kuwa mtu wa toba kila wakati, kwa sababu wana mbinu nyingi sana za kujaribu kukukamata na kujaribu kukutesa.
ndio.
Ni kama adhabu unaadhibiwa. Umenielewa? Kwa hiyo
Ya, hii ambayo nasema mama ni kweli, kwa sababu hata naota kuna vitu wanakuja kunipa, ila kwa neema ya Mungu na vikataa, na maisha yangu kikawaida, yani nateseka sana tu.
na ndo hiyo inaenda inavuruga mpaka kwenye mfumo wa ndoa, inavuruga mpaka kwenye mfumo wa uzao, inavuruga kwenye uchumi, inavuruga kwenye afya. Sasa jitahidi kaa na Mungu kila wakati, utaishinda hiyo hali endapo utakuwa uko bize na Mungu kila wakati.
Ndio.
Ninaposema uko bize, simaanishi kwamba uombe kila dakika, namaanisha hivi, kila dakika uwe na connection na Mungu. Yaani iwe ni rahisi kugundua kama hapa nimeongea, inawezekana nimekosea katika kuongea, inawezekana katika kuwaza nimekosea. Yaani kuna milango mingi ambayo wanajaribu kuitumia ili wakupate hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana, wewe shika kwenye kichwa tukuombee mtumishi wa Mungu na utakaa sawa. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya binti yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda katika ulimwengu wa roho, ninamfungua Judith kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuziondoa kila sheria na kila makuhani wa kipepo wanaofuatilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninalitenganisha jina lako na makuhani wote wa kipepo kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo ninaamuru roho wa uzima akufuate, na hilo pepo la sisimizi toka na uachie maisha ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza na ninaamini, amen. Haleluya, watu wa Mungu, naona tuishie hapa. Naona tuishie hapa sasa, tuingie kwenye maombi.
Samahani, mama,
Halo?
samahani, samahani. Halo, Bwana Yesu.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu.
Amen, amen.
Mimi nina shida kama ya wale waliotangulia wadada wa Kongo hao wawili. Kuna kitu nasikia kinacheza kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo na mimi ninaona nisichelewe, nisipite na hiyo baraka siku ya leo.
I say. Unaitwa nani?
Luciana.
Be?
Luciana.
Ah, Luciana. Okay.
Ndio.
Lakini mzunguko wako uko sawa.
Eh.
Aya, shika kwenye tumbo lako. Shika kwenye kiuno, shika kwenye kiuno, kwenye uti wa mgongo kabisa hapo kiunoni shika. Tuombe watumishi wa Mungu, tumuombee binti yetu anaitwa Luciana. Bwana Yesu, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya binti yako huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninakwenda katika ulimwengu wa roho, ninakufungua kutoka katika hali ya utumwa wa shetani ambao wamekwenda kwenye mfumo wa kizazi ili kukutesa, ili kukuumiza. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu Kristo afurahishwi kumtesa mwanadamu, hivyo watesao ni wa kuzimu. Hivyo leo ninaiamuru kuzimu ikutapike na ikuachie. Roho ya kuzimu ikutapike na ikuachie. Roho ya bibi unayefuatilia maisha ya binti huyo ikutapike na ikuachie. Biblia inasema pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Naam, leo ninaamuru kuling'oa hilo pando la uharibifu, pando la uharibifu, pando la uharibifu, pando la uharibifu. Achia mfumo wa binti huyo, achia. Ni binti mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, ninatangaza uzima, naam, ninatangaza uzima wa uzao, uzima wa mayai yako kukaa sawa sawa na maumbile ya kimungu. Narudisha maumbile yako yaliyoharibiwa, narudisha maumbile yako yaliyoharibiwa. Kaa sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza na ninaamini kwa neema ya Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante mama.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Naona kuna haja ya kuwa na grupu la wanawake tu ili tuweze kuombea uzao, kuombea mifumo yetu ya wanawake na kadhalika. Kuna uwezekano wa hiki kitu kinatakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme sasa tuishie hapa, watumishi wa Mungu. Naomba sasa tuishie hapa kwa siku ya leo. Naona na muda wetu umesonga na tuna mambo mengi. Tangu tumeanza tulikuwa tukishughulika na toba, lakini leo acha nizungumze kidogo kwa habari ya toba. Nakumbuka kuna wakati fulani tulianza, tulipata mafunuo ya maombi ya toba, japo hayatafanana, lakini nakumbuka kuna watu wengi sana walileta shuhuda ya kwamba katika toba Mungu amejidhihirisha, amesema nao. Nisikilize mtumishi wa Mungu, ni muhimu sana kuielewa toba kwa upana wake na kwa utendaji wake. Hakuna maombi ya muhimu kama toba, kwa sababu maombi ya toba pekee ndiyo yanamfikia Mungu moja kwa moja kuliko maombi yoyote. Maombi ya toba ni maombi ya kujiungamanisha na Mungu, au naweza nikasema ni maombi ya kubisha. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake ombeni bila kukoma, maneno haya alizungumza Petro kwenye Wathesalonike, ombeni bila kukoma. Lakini Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naweza nikasema maombi ya toba ni maombi ya kuomba ufunguliwe na Mungu, na unapofunguliwa na Mungu Halafu unaweza sasa kueleza hoja zako mbele za Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema maombi ya toba ni maombi ya kujaribu kupiga hodi au kubisha mbele za Mungu na kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Na ndio maana maombi hayo hata Yesu alikuwa akiyatumia hata wakati alipokuwa pale msalabani, walipomuumiza, walipomkera, walipojaribu kumtemea mate, kumdhalilisha. Yesu alisema maneno haya, uwasamee kwa sababu hawajui walitendalo. Maombi ya toba ni maombi ambayo yanaweza kukuokoa ukiwa popote. Haleluya. Ni maombi ambayo yanaweza yakakutenganisha na ufalme wa giza hata kama ulikuwa kwenye shimo. Ni maombi yenye kuhitaji msaada kutoka patakatifu pa Mungu. Biblia inasema Bwana atakuagizia msaada wake kutoka patakatifu pake. Ni maombi ya toba. Maombi ya toba yanamfanya Mungu asogee na Mungu asikie hata kama alikuwa mbali. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye maombi bila toba yenye nguvu na yenye kutafakari zaidi, ukajikuta unapiga kelele. Na niseme tu kwamba wanadamu sisi sio wakamilifu. Kuna uwezekano hujafanya uzinzi, hujafanya uasherati. Unajua kuna tofauti ya uzinzi na uasherati. Haleluya. Inawezekana hujafanya, hujaiba, hujasema uongo, hujasengenya, lakini ukatenda dhambi za ndani, manunguniko, kaanza kunungunika ndani. Mbona mimi Mungu hanisikii? Mbona mimi Mungu ameniacha katika hili? Kumbuka tunapita katika mambo mengi chini ya jua. Inawezekana ulipitia shida tu kidogo, inawezekana ulipitia jambo fulani kwenye maisha yako ukajikuta unanungunika. Kumbuka manunguniko yanamfukuza Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Au kuna mtu alikuuzi mpaka leo unakumbuka, ukikumbuka unaumia, ndani yako unajikuta una maumivu, una uchungu. Sasa huwezi kupokea majibu. Kuna watu wengine, nisikilize kwa makini, kuna watu wengine Mungu alisema kitu fulani kwenye maisha yao kwamba litatokea, na inawezekana. Unajua ni muhimu sana tujitahidi pia kusikiliza vizuri Mungu anataka nini. Haleluya. Na ndio maana niliwafundisha nikawaambia, ukipewa unabii hebu jitahidi uliza huu unabii ni wakati gani? Inawezekana wewe mwenyewe Mungu amesema na wewe, lakini sikia, Biblia inasema kwamba kwa Mungu siku 1000 ni kama siku moja mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba Mungu alisema na wewe, lakini labda hukumuelewa vizuri, ukajikuta kwamba umelichukulia ni la muda mfupi, kumbe ni la muda mrefu. Halafu ukajikuta unaumia, unaanza kumlaumu Mungu. Mungu, mbona ni wewe ulisema? Wewe Mungu umekuwa muongo. Tayari unajikuta adui amepata nafasi ya kukushambulia na kuanza kukutesa katika eneo, katika uhitaji wako. Tuna mambo mengi. Hivyo sasa adui asipate nafasi ya kutushtaki, ni muhimu tuzame kwenye toba. Bado sijaona kama watu tumezama vizuri kwenye toba, bado. Kwa hiyo hatutakiwi kuhama kwenye eneo la toba, hatutakiwi kuhama. Tunatakiwa tupambane kuingia kwenye toba ya kina kabisa. Na wewe mwenyewe utakapoingia kwenye toba ya kina kabisa, utaona tu kuna kitu ambacho kimefunguka ndani yako. Nataka nitolee mfano. Siku moja nilikuwa naombea Afrika. Nilikuwa naombea Afrika na sana sana nilikuwa naombea Kongo, kwa sababu nchi ya Kongo Mungu amekuwa akisema na mimi sana. Na naweza nikasema na nishukuru Mungu kwamba nina watu wa karibu wa Kongo wengi sana. Nina ndugu kabisa, wamekuwa ndugu zangu. Wakongo wengi wamekuwa ndugu zangu, kiukweli kabisa wamekuwa ndugu zangu. Sio wale tu walioko Ulaya na wengine walioko Kongo huko. Na ndio maana hata habari za huko ninazipata kwa upana sana. Na nchi mikoa tofauti tofauti. Nina ndugu zangu wengi Kongo, wengi sana. Wengine wako Kinshasa, wengine wako Uvira, wengine wako Lubumbashi, wengine Kalemi, wengine Baraka, wengine wako Goma. Nina ndugu zangu wengi huko Kongo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa nchi ambayo Mungu amenipa mzigo. Siku moja nilikuwa nalia sana, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi. Sikumbuki kama ilikuwa ni mwaka juzi au mwaka jana, ilipotokea wale vijana walipouawa.
Watu wengi hata mlioko Ulaya mlisema ni kweli wale watu walikosea ndio maana wameuawa. Lakini mimi nililia sana kile kitendo, nililia sana kuliko unavyofikiri. Niliumia. Wakati naumia na tubu, nikaingia kwenye toba. Mungu akaniambia hivi, hii nchi wamerudisha tena umwagikaji wa damu, watu watauana tena. Watu watauana tena. Na kama mnakumbuka hichi kitu nilisema kwamba hiki kitendo ambacho kimetendeka sio kizuri. Biblia inasema tusamehe, lakini mmemwaga damu, ndio ilikuwa na hatia. Kuua sio kazi ya mwanadamu, na kawaida ya damu ikimwagika kwenye ardhi inadai damu nyingine. Nilisema hicho kitu, na kama mnakumbuka, ndo muda mfupi sana nilisema kwamba kitatokea, watu wataanza tena kuuawa. Na kama mnakumbuka, nilizungumza kwenye Bado Kuna Ushindi TV, kama mnakumbuka vizuri, wale mnao mnifuatilia. Na wakati naongea hayo mambo niliongea kwa uchungu sana. Nakumbuka mtu mmoja kutoka huko Ulaya akasema, Mama Esther, unazungumza kwamba eti wale watu hawakupaswa kufa. Aliongea kwa uchungu sana akasema, mbona hao watu wameua ndugu zetu, walipaswa kufa, wao wameonea watu, wameua watu. Akanitumia mpaka na picha wale vijana walivyokuwa wanakwenda wanavamia watu wanaua. Nikasema ni kweli wameua, lakini haikuwa sahihi kwa kitendo ambacho kilifanyika. Mimi nilikuwa nazungumzia katika roho, sikuwa nazungumzia katika sheria za kibinadamu. Unajua wakati mwingine sheria za kibinadamu tunaweza tukaziona zinatenda haki, lakini sio haki katika ulimwengu wa roho, na zinamkaribisha shetani aendelee kufanya mambo yake ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka, kama mnakumbuka vizuri, mara baada ya muda mfupi kweli kabisa watu wakavamia kule Goma, wakaanza kuuawa watu, kama mnakumbuka vizuri. Nililia kwa uchungu sana. Mungu aliniambia kitu hiki, nisikilize vizuri. Nazungumzia toba. Mungu aliniambia hivi, Wakongomani wengi ndani yao wana uchungu kutokana na majeraha ambayo waliyapata. Kuna wengine walipotezewa ndugu zao, walishuhudia ndugu zao wanauawa. Na bahati mbaya kuna wengine, kuna makabila fulani yalihusika kwa ajili ya kuwaua ndugu zao. Kwa hiyo kuna uwezekano, Mungu akaniambia kwamba ule uchungu walionao ndio unaoondoa connection na Mungu ili kuweza kuomba kwa usahihi. Kuna uwezekano kwamba mtu anaweza akafikiri anaiombea nchi yake, lakini analalamika anapokumbuka maumivu aliyoyapata. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa mfano, nitolee mfano, kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia kwamba niliona mama yangu akichinjwa. Niliona mama yangu wakati anachinjwa, na kisha mimi nikakimbia, mimi peke yangu na ndugu zangu, na mimi ndo nilikuwa mkubwa kidogo. Na kupitia hapo nikapita kwenye mateso makubwa mpaka leo nimeteseka sana. Alikuwa ananisimulia na niambie, tuliwahi kunywa maji kwenye mto, maiti zimeoza zinapita, lakini tumebanwa na kiu, tukainamia kunywa hayo maji, haijalishi unaiona maiti hiyo hapo. Na akaniambia imepelekea ile hali tatizo la kichefuchefu kila wakati. Hebu niambie, mtu kama yule kusema atasimama kuomba kwa ajili ya nani, kinyume chake atadai kisasi cha wale waliofanya uharibifu. Ndiyo maana ni ngumu sana kwa mtu mwenye maumivu kuanza kuomba apate suluhisho au itokee majibu halisi, kwa sababu ataomba katika hali ya kutaka kupewa haki, anataka hukumu itokee na aone kwa macho. Lakini Mungu hayuko namna hiyo, watu wa Mungu. Mungu ni wa wote, waliokosea na wasiokosea, wote ni wa kwake. Niliambiwa hayo maneno, sijui tunaelewana watu wa Mungu. Na hapa ninazungumzia toba, lakini tunapoingia kwenye toba, kwa ajili ya jambo fulani, maana yake tunamtaka Mungu yeye kibinafsi, kusiko kuchanganywa na akili zetu, kusiko kuchanganywa na majibu yetu, kusiko kuchanganywa na mawazo yetu. Haleluya. Kwa mfano, ni muhimu sana kama umegundua kuna jambo fulani kwenye maisha yako limekuwa mtego, limekuwa maumivu. Kuna mtu mwingine ndoa tu imekuwa ni mtego kwake na mateso. Sasa mtu kama huyu asipokubali kujinyenyekesha mbele za Mungu na aseme, Mungu, napiga hodi mbele zako, nisamee. Tena hakuna sababu ya kusema. Nakumbuka Yesu Kristo alitolea mfano kati ya Farisayo na Farisayo mtu mtoza ushuru na mtu mwingine Farisayo, kama sikosei kwenye vitabu vya Injili. Akasema, akasimama madhabahuni yule mtoza ushuru akasimama akasema, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, hata naona nina haya ya uso, siwezi kunyanyua uso wangu kupatazama patakatifu pako. Halafu yule mwingine akasimama akasema, Bwana, nimekuja mbele zako, mimi ni miongoni mwa watu ambao tunafunga na kuomba, natoa sadaka, natoa zaka. Yesu Kristo akasema, ni yupi atakayesikilizwa? Atasikilizwa yule ambaye kwanza amegundua yeye ni mwenye dhambi, sio mkamilifu. Maombi yake itakuwa ni rahisi. Haleluya, watu wa Mungu. Naweza nikasema maombi ya toba ni maombi ya kupiga hodi mbele za Mungu. Watu wengi hawataki. Hebu mimi natamani haya maombi ya siku 14 ya tutazama kwenye toba mpaka Mungu atakaponiambia sasa hamia kitu kingine. Ni kweli kabisa, ni maombi ya kupita katikati ya adui, ni maombi ya kuvuka salama, ni kweli kabisa. Lakini toba namaanisha nini? Tutatakiwa sasa tuingie kwenye toba kumwambia Mungu, nisamehe, natamani uniongoze. Haleluya. Nilifundisha nikasema maombi bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Sikiliza, Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye moyo wenye uchungu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye moyo wenye maumivu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye moyo ambao unajihesabia haki kwa sababu umetendewa baya. Ni kweli kabisa umetendewa mabaya, ni kweli kabisa. Na usitegemee kwamba adui yako eti aliyekutendea mabaya ataenda jehanamu. Unaweza ukashangaa ukamkuta mbinguni mtumishi wa Mungu. Ndio, wewe amekaa, inawezekana amekuumiza miaka mingi, umeumia sana ndani yako, umeumia kweli, na ukikumbuka yale matukio tukio alilolifanya ni baya, na wakati mwingine limesababisha kukosa kitu kwenye maisha yako, lakini bado huyo ni mtu akitubu, inawezekana kula alishatubu, mwenzako alishasamehewa na anatembea na Mungu lakini wewe bado una maumivu. Ni hatari sana, na ndio maana ninakusihi mpendwa wangu na mtumishi wa Mungu, ni muhimu sana tuzame kwenye toba. Kwa wale ambao mmeweza kuanza kufunga toka Jumatatu, Mungu awabariki. Na kwa wale ambao utajisikia kuendelea kuanzia leo na kuendelea, hebu Mungu akubariki, tuendelee. Lakini ninakusihi sana usikimbilie kwenda kuomba kitu chochote, hata kama tutaomba siku moja kuhusu mahitaji yetu na kuvuka salama huu mwaka na kuuteka mwaka kesho, bado Mungu anaweza kusikia ikiwa tumegonga hodi na tukaingia tukafanya kikao naye. Kama tutakaribishwa katika ufalme wa Mungu, tutakaribishwa katika madhabahu ya Mungu kwa njia ya toba, tuna uhakika mwaka kesho utakuwa ni mwaka mwepesi sana, mwaka mwepesi sana utakuwa, na itakuwa ni mwaka ambao tutafurahi. Majanga na mambo mengi tuliyoyasubiri kwa muda mrefu inawezekana tutayapokea na tutayapata, lakini kama tutadumu katika toba ya kweli. Hebu mwambie tu Mungu, mwambie Mungu unapofika kwenye maombi, hebu anza tu kumwambia Mungu, niko tayari. Anza tu kusema, fungua moyo wako, mwambie Mungu, niko tayari, nisaidie, nataka nitembee na wewe, nataka niishi na wewe. Mweleze Mungu ya kwamba unamtaka. Kwa nini unamtaka? Mwambie nakutaka kwa sababu hii dunia siwezi. Wakati mwingine kuwa mkweli mbele za Mungu. Biblia inasema hakuna asilolijua kwenye maisha yako, anakujua mpaka Undani wako wakati mwingine wewe hujijui. Mweleze Mungu, mwambie Baba, ninataka kukuona, nataka unisaidie katika maisha yangu. Hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapomweleza mwambie mimi nimekosea. Wakati mwingine usitafute kuanza kumhukumu mwingine kwa sababu alikukosea, na yeye ana sababu zake. Mwambie tu Mungu, mimi ni mwanadamu. Kweli kabisa maumivu, nina maumivu ya mtu fulani, lakini mimi sio mhukumu na sina uwezo wa kumhukumu huyu mtu. Nisaidie, sitaki huyu mtu kuendelea kumbeba ndani yangu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea na toba kama ambavyo nimeelekeza mtumishi wa Mungu, lakini sasa niseme tu kwamba natoa tu kwa sababu muda wetu umeenda. Sasa hivi tayari ni saa 8 kamili. Inawezekana kwamba hatutaweza kuomba, lakini haya ninayokuelekeza hebu yatendee kazi. Lakini kitu kingine sasa nisikilize kwa makini, nitoe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, unapotaka kuingia kwenye toba, mkaribishe Mungu Roho Mtakatifu. Yeye peke yake ndiye anayechunguza mafumbo ya asili na kutupasha habari, na yeye peke yake ndiye anayetujua kabisa kwenye maisha yetu. Haleluya. Basi utatumia hii mistari kumweleza Mungu ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Isaya, Isaya 59 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Isaya 59 na mstari wa 2. Haleluya. Haya ni maombi ya utakaso, dhambi za aina yoyote na vizuizi vyote vya kiroho ambavyo vinamzuia Mungu asihusike kwenye maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini mstari mwingine utatumia kwenye kitabu cha haleluya, kwenye kitabu cha Zaburi, kwenye kitabu cha Zaburi pia, kitabu cha Zaburi 51 utatumia. Naomba tu nisikilize, unausoma huo mstari, unaingia kwenye toba, unamwambia Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu cha Zaburi pia 130 mstari wa 3 hadi wa 4, unaanza kukiri ya kwamba wewe ni mwanadamu, ni mdhaifu, unahitaji kuhurumiwa na Mungu peke yake. Haleluya. Lakini kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, kuna Injili ya Yohana na kuna waraka wa Yohana wa kwanza mpaka wa 3. Ni waraka wa Yohana waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Haleluya. Lakini utatumia kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 22, kwamba tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani unamweleza Mungu kwamba kupitia dhambi hapa hapa kwenye hii toba, mpaka toba ya asili ya familia. Nakumbuka kuna mtu mmoja ameeleza shida, mimi nikaona katika ulimwengu wa roho sababu kubwa ni kwa sababu ya roho za familia, alichaguliwa hivyo. Ulizaliwa wakati mwingine ukachaguliwa na familia yako kwamba utakuwa mlisi wa bibi yako aliyekuwa mchawi au babu yako aliyekuwa mchawi. Kwa hiyo sasa usipokubali kuingia kwenye toba, kupiga hodi mbele za Mungu na Mungu akukaribishe kwenye ufalme wake, inakuwa ni ngumu kuchomoka. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Naona niishie hapo kwa ajili ya maelekezo, na hii toba tutaendelea nayo kabisa, tutaendelea nayo kabisa hii toba, na ninaamini tu Mungu wetu anatusikia hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kupambana, usikimbilie kwenda kuomba chochote. Hebu zama kwanza kwenye toba hii.
Zama kwenye toba hii, na ninaamini kwamba Mungu amesikia na Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize, tukiwa wakati wa toba, tutazama pia kuombea kwa ajili ya nchi ya Kongo pamoja na Tanzania. Tutaombea nchi ya Kongo pamoja na Tanzania. Tunahitaji amani. Usisahau nchi ya Burundi, usisahau Rwanda, usisahau Uganda. Usisahau hizi nchi. Wakati unaingia kuombea, usisahau kuombea Tanzania kwenye hii toba. Tumwambie Mungu upo uchafu uliotendeka. Upo uchafu uliotendeka, ndio maana unasababisha haya, inasababisha umwagikaji wa damu. Zipo sheria zilizokosewa, ipo mifumo iliyokosewa. Kwa hiyo kwenye haya maombi yetu ya toba, unapoomba toba kwa ajili yako, usiache kuwa na muda mwingine wa kuombea nchi ya Kongo, ombea Uganda, ombea Uganda, ombea Rwanda, ombea Burundi, ombea Tanzania. Haleluya. Sijaitaja Kenya, sio kwamba nimeisahau, lakini Kenya kwa sasa ina utulivu kidogo, ina utulivu. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetaja nchi kadhaa, nimesema Tanzania, Kongo, Uganda, Burundi, Rwanda. Usiache kuziombea hizi nchi. Katika ulimwengu wa roho kuna shida kubwa ambayo tunamhitaji Mungu kabisa. Ya, japo kuna mengine hayajaonekana, lakini ukiingia kuombea ndipo utaelewa hizi nchi kwa sasa zina shida gani na zinakumbwa na nini. Hivyo kwa hiyo kwenye toba yetu tutashughulikia sana kuombea hizi nchi, na tutashughulikia pia kuombea mahitaji yetu binafsi kama hivyo kumlingana Mungu. Lakini hakikisha unaanza na kuwewe mwenyewe kuomba kwa ajili yako mwenyewe, kutubu. Ni toba tu, watumishi wa Mungu, ni toba peke yake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo utaombea Kongo, usiache kuiombea Kongo, na usiombee tu kwa sababu umeona matokeo hayo. Hapana, hata kama kuna utulivu, hebu jitahidi mtumishi wa Mungu, wewe unayeomba, kutulia katika roho ili uweze kujua kuna matatizo katika nchi gani. Kuna vitu vingine havionekani kwa macho ya damu na nyama, lakini vipo katika ulimwengu wa roho. Ipo mipango ya uharibifu au ipo mifumo tayari yenye kuleta vita na kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini niseme kwamba pia usiache kuombea nchi ya Marekani, usiache kuombea mabara ya Ulaya. Ya, usiache kuombea mabara ya Ulaya kwa sababu imekuwa nchi za Ulaya zimekuwa ni nchi za makimbilio, watu wa Afrika kukimbilia. Lakini kwa mfano nimesikia wakati mwingine nafuatilia taarifa za habari, kwa mfano Trump kuna vitu vingi amevisema ambavyo kwa sasa Waafrika wengi walioko kule wamepata shida. Kwa mfano, sijui msaada umeondolewa, sijui punguzo la watu waliokuwa wanapewa chakula, wanahudumiwa, sijui bima, sijui masuala mengi mengi. Nimesikia Trump ni kama anayaondoa, sijui ameyaondoa, sijui bado. Kwa hiyo ni kuomba peke yake. Kuna mambo mengine yanatokea ni kwa sababu hatuombi, tunalizika. Sikia nikwambie, nataka niwakumbushe Waafrika wote mlioko huko nchi za Ulaya. Nakumbuka Mungu aliniambia kwamba kuna wakati wa Waafrika watafukuzwa wote katika nchi za huko. Watakuja kufukuzwa ili warudi kwenye mabara yao. Sasa ni muhimu sana kuomba. Nakumbuka nafikiri kama mnafuatilia vizuri hiki kitu nilikisema pia. Nilikisema watumishi wa Mungu. Haleluya. Na mtu mwingine alinipigia simu akaniambia kwamba alikuwa anafuatilia historia. Kuna mzungu mmoja alishatabiri miaka 20 iliyopita kwamba Waafrika, Wakongo, hasa Wakongo, akasema kwamba alitabiri akasema Wakongo wataenda Ulaya lakini watarudi kwao tena. Na kuna nabii mmoja alishawahi kutabiri mama mmoja walikujaga akauawa.
Nilitumiwa picha zake mama mmoja hivi anafanana fanana kama na mimi uso wake hivi. Alishawahi kutabiri hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiache kuomba, ni maombi pekee ndio yatakao tusababisha kuvuka salama na kuyafikia malengo yetu kwa amani na kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba leo tutaomba kwa ufupi. Tumevuka muda wetu, lakini sio mbaya, sio mbaya kwa sababu tunajenga, sio mbaya kabisa. Hatujaomba lakini tumejenga. Lakini pia umeona kuna ndugu zetu wanapitia katika changamoto. Inaumiza sana mwanamke unapojiona kwamba ni mjamzito, kumbe sio mjamzito, adui amekuchezea. Inaumiza kiukweli, inaumiza. Basi watumishi wa Mungu, nifuatishe maneno kwa ufupi tu, tutaomba dakika hata kama ni dakika 5 zinatosha. Fuatishe maneno, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba na rehema saa hii, e Bwana, damu yako ya thamani inene mema na kuniondolea hukumu muda huu na saa hii. Naomba nipate kibali mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo. E Mfalme, ninanyenyekea chini ya miguu yako, ninasogea kwenye msalaba wako uliposema imekwisha, na mimi ninaamini kweli imekwisha, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba huruma zako siku ya leo zinifuate, kwa sababu ninajua mimi sio mkamilifu. Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu juu yangu, karibu katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ninatamani kukuona ukiniongoza, ukinisaidia. Nataka kutembea pamoja na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasihi neema yako iwe upande wangu, ninasihi neema yako iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, ninanyenyekea chini ya miguu yako na chini ya mbawa zako, nikihitaji mwongozo sahihi katika kunitumia. Ukitumie kinywa changu kama upendavyo katika maombi haya ya toba, kwa sababu mimi sijui. Kuna mambo mengine nimejihesabia haki, kuna mambo mengine nimeona natenda haki, lakini Bwana, nahitaji neema yako iniwezeshe kujua yanipasayo kutenda, iniwezeshe kujua yanipasayo kuyatubia. Kwa jina la Yesu, nifunulie siri zilizofichika katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, nataka kusimama kwa ajili yako Jehova. Ninakusihi sasa, ni muda mzuri na saa nzuri kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu, ninakusihi siku ya leo, hebu weka neno lako katika kinywa changu kwa ajili ya ngome zote kuziangusha na falme na mamlaka zote, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu nataka kuwakilisha ufalme wako ninapokuwa hapa duniani, kwa jina lako Yesu Kristo. Lakini leo ninakuja mbele zako kama nilivyo, ninadai ulinzi wako. Nakataa roho ya kisasi, nakataa malipizi, nakataa uharibifu dhidi ya maisha yangu. Ninalindwa na nguvu zako, kwa kuwa Biblia inasema Bwana, tunalindwa na nguvu zako kwa njia ya imani. Na mimi ninatangaza ninalindwa na nguvu zako, familia yangu inalindwa na nguvu zako, vyote nilivyo navyo vinalindwa na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ninatangaza siku ya leo ya kwamba huruma za Mungu ni nyingi mno kwenye maisha yangu. Neno lako linasema unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, wala hutakumbuka maovu yetu, maovu ya baba zetu na maovu yetu wenyewe utayatenga mbali nasi. Baba, leo ninakuja kwako, ninaomba unirehemu, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, kwa kuwa mimi ni mkosaji. Hata hivyo siwezi kusogea kwenye kiti cha rehema kwa nguvu zangu, isipokuwa neno lako linasema damu yako Yesu Kristo inatupa kibali kukiendea kiti cha rehema.
Na mimi ninakuja mbele zako, naomba nisogee kwenye kiti chako cha rehema. Yesu Kristo, nimesimama mlangoni na bisha, ninaomba unikaribishe nyuani mwako, nyuani mwako unikaribishe, na huruma zako ziwe juu yangu katika jina la Yesu Kristo, ili niweze kutambua yanipasayo kutenda. Na mimi ninaamini wewe Roho Mtakatifu unayechunguza mafumbo ya asili, unayefunua uwezo wa Kristo machoni pangu, naomba leo umdhihirishe Kristo kwenye maisha yangu, na udhihirishe uwepo wako ndani yangu, udhihirishe utoto wangu mbele za Mungu, kwa kuwa neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi, Roho naye hutudhihirishia ya kwamba tu watoto wa Mungu, hushuhudia ndani yetu ya kwamba tu watoto wa Mungu. Nahitaji ushuhuda kamili ndani ya moyo wangu ya kwamba nimehesabiwa haki, lakini nikiwa peke yangu siwezi kuyatambua hayo, maana yamefichwa machoni pangu. E Bwana, nisamehe mimi, ninakusihi nisamehe Yesu Kristo. Neno lako Yesu linasema watakatifu walioko duniani ni bora, tena Baba unapendezwa nao. Baba, inawezekana mimi sio miongoni mwa walio bora, na ndio maana ninatamani siku ya leo nihesabiwe haki, niwe miongoni mwa watu wanaotazamwa kama mtu mwenye haki duniani. Na ndio maana Ibrahimu alisema, Baba, hata kama unakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, lakini akiwepo mtu mmoja hautaiangamiza Sodoma. Na mimi ninajua kwa ajili yangu naweza ukasimama kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili yangu naweza ukasimama kwa ajili ya Kongo, kwa ajili yangu naweza ukasimama kwa ajili ya Uganda, kwa ajili yangu naweza ukasimama kwa ajili ya Rwanda, Baba, kwa ajili ya Burundi na popote, kwa kuwa nitakuwa miongoni mwa wenye haki. Ninakusihi siku ya leo, huruma zako ziwe juu yangu. Ndiyo maana Daudi anasema kwa huruma za Bwana hatuangamii. Baba, ninaomba unirehemu mimi, nirehemu Jehova, nirehemu ili usikie sauti yangu nikuitapo, usikie kilio niliapo, lakini nikiwa sio mwenye haki mbele za macho yako, hivyo Baba huwezi kusikia kabisa, kwa kuwa umesema ni kelele mbele za Mungu, kwa sababu dhambi zetu zimetufarakanisha na uso wako. Hata Mungu tukuitapo utazama pembeni na masikio yako uyaficha. Baba, ninaomba huruma zako siku ya leo, yale yote yaliyosababisha uso wako ugeukie upande mwingine, ninaomba unisamehe yale niliyoyafanya mimi mwenyewe, yaliyofanywa na wazazi wangu, yaliyofanywa na familia yangu. Baba, ninaomba huruma zako. Inawezekana kupitia damu yangu au familia yangu waliua wakamwaga damu isiyokuwa na hatia, na tazama, hiyo imekuwa ni adhabu kwangu mimi ninayeishi kwa kizazi hiki na karne hii. Baba, ninaomba urehemu kabisa, nisamehe Jehova, ninaomba huruma zako, huruma zako Yesu zinifuate, huruma zako Yesu Kristo zinifuate, kwa kuwa nimetambua siwezi kusimama peke yangu, na siwezi kusimama nikakutaka Yesu na ukasikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huruma na rehema zako Jehova siku ya leo zinifuate, rehema zako zinifuate, huruma zako zinifuate, rehema zako zinifuate, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenisamehe dhambi, umenihurumia siku ya leo. Ninasiendelea kuishi na mimi, ninasiendelea kutembea na mimi, hatua zangu ziongozwe na wewe, macho yangu yatiwe nuru, nipate kuona tumaini la mwito wako katika ni Kristo Yesu. Ninakusihi Jehova, fungua masikio yangu niweze kusikia maagizo yako, fungua kinywa changu kiweze kufanyika kazi yako katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu, Utatenda na utafanya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninakualika Mungu Roho Mtakatifu, endelea kutembea na mimi na kuishi na mimi, endelea kunifundisha namna ya kuomba. Kwa jina la Yesu ninatangaza na ninaamini, amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Basi unaweza ukaendelea, tunaweza tukaendelea hivi. Tukimaliza hapa, unaweza ukapata muda wa kuendelea kuomba kabisa, ukawa na time ya kuendelea kuomba. Ni muhimu sana. Kama nilivyoelekeza, watumishi wa Mungu, tukutane kesho, tutaendelea na toba ya niliahidi kwamba tutakuwa Evening Glory, lakini kwa mambo yasiyoweza kuzuilika tumeshindwa ya sana sana kwa sababu ya watendakazi wanazalula, kwa hiyo hivyo, lakini nafikiri tutapatikana kesho. Tutakuwa naelekeza pia hata huko, usiache kufuatilia. Asante sana. Hebu shika kichwa chako nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Ninawafunika wote kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema hivi, hawataguswa hawa na uovu wa aina yoyote. Malango ya kuzimu yatafungwa kwa jina la Yesu. Hali ya hewa itanyamaza kimya, haitawadhuru wao na familia zao. Inaita ulinzi wa moto na wafanya kuwa miale ya moto na boma la shaba hawa watu kwa jina la Yesu Kristo. Wote mnaonifuatilia na wote tulioko live hapa WhatsApp na wote mtakaonifuatilia baadaye, mmelindwa na nguvu za Bwana. Hata Kristo aliwaombea wale watakaokuja na waliokuwepo, na mimi ninatangaza wale watakaokuja kufuatilia siku yoyote na muda wowote, ulinzi huu utakuwa juu yao kwa jina la Yesu ninaamini na ninatangaza, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tukutane kesho. Lakini nilikuwa nimesahau kitu, samahani. Naomba tu nisikilize. Sasa ni mwezi wa 12. Kwenye tarehe 3 tutapeleka, tunahitaji kuwapelekea watoto wetu kwa ajili ya mahitaji ya shule. Kwa hiyo ni kuombe wewe ambaye unaguswa, tufanye maandalizi kuanzia sasa. Tarehe 3 ndio tutashughulika na hiyo kazi, lakini kuanzia sasa tuna maandalizi kwa ajili ya kuanza kununua nguo na kuanza kupata vipimo vyao. Kwa hiyo ni kuombe tu mtumishi wa Mungu kwamba uguswe katika hilo. Nilitoa tathmini, ilikuwa ni mwezi wa 9, tulikuwa na 700,000 mwezi wa 9 tulikuwa na 700,000. Sasa hivi tuna 1,000,000, hivyo tuna 1,000,000. Kwa hiyo niombe, mahitaji yetu ni pesa isiyopungua 3,000,000, kwa sababu tulisema sawa sawa na takwimu ya watoto ambao tulionao ni isiyopungua 3,000,000 na kuendelea hivyo. Kwa hiyo ni kuombe mtumishi wa Mungu tuanze kutoa sasa hizo pesa, tuanze kutoa hizo pesa ya Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuombe kabisa tuanze kutoa, ni sadaka. Na hasa tunapoendelea na haya maombi, hebu fanya agano na Mungu. Ukisoma kwenye Biblia inasema kwamba afanyaye agano nami kwa njia ya dhabihu, na anasema wakumbukaye wanyonge, anafanya jambo jema, Mungu atamkumbuka siku ya taabu. Hatumaanishi ya kwamba tutakuwa na taabu, lakini ni muhimu sana. Lakini nikukumbushe kitu kingine. Yesu mwenyewe alisema jiwekeeni hazina mbinguni. Hivyo kwenye shuhuda zangu huwa ninaelezea mambo ya mbinguni, huwa ninaeleza niliona nyumba na hizo nyumba zote zimejengwa kwa dhahabu. Bwana akaniambia ya kwamba hizi nyumba ni zile sadaka mtu anatoa. Hazina ya mtu ilipo na moyo wake upo. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Asanteni. Amen.